Ya wakazi wa Eldama Ravine wamefanya maandamano na kufunga barabara kuu ya kutoka Eldoret kwenda Nakuru kufuatia mauaji ya mtu mmoja. Maiti ya James Laboso ilipatikana katika msitu wa Narasha ikiwa imefunikwa kwa majani na sehemu za mwili huo zikiwa zimenyofolewa. Familia yake inalalamikia kuwa hadi sasa polisi hawajatoa taarifa zozote. Nelson Tuwei, babake marehemu, anasema kuwa mwanawe aliondoka nyumbani kuelekea kazini ila hakurejea. Familia hiyo inasema haitaweza kufanya mazishi hadi kichwa cha marehemu kipatikane.
Tukampata Laboso hana kichwa, sehemu zake za siri zimeng'olewa, matumbo yametobolewa, hamna figo, hamna ini, hata roho imetolewa.
Na hatuwezi panga chochote, hatuwezi panga mazishi kabla hatujapata kichwa. Sasa tumekaa tukishangaa.
Serikali, William huyu ni hustler. Hii familia haina chochote, hii familia haina chochote.
He last left their place with a friend, a friend who is well known, according to those who are close to them, and only for the body to be found. The deceased first went missing, only for the body to be found in the forest. So, as police officers, we've taken the necessary action as per the law, and we have very, very crucial leads as at now.